المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما أنا بظلام للعبيد. وقال الله جل شأنه في حديث القدسي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته محرما بينكم فلا تظالموا، إلى آخر الحديث. أحبابي في الله، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani za dhati kwa Mola ambaye ametupa taufiki hii kuweza kuipata siku kama hii ya leo, wakati kama huu wa leo, masaa kama haya, tukaingia fi baiti min buyutillah. Mwenyezi Mungu atulipe kwa hatua zetu, atujalie kwamba hatua kama hizi ziwe ni saa ya mashkura. Ahbabi fillah, leo hii ulimwengu umejaa kidonda ambacho kwamba ni kidonda sugu, mmoja katika maradhi ambayo kwamba ni maradhi yanayoshika nyoyo, maradhi ambayo kwamba hayana dawa, maradhi ambayo kwamba ni mabaya zaidi, nayo ni maradhi ya adhulm. Leo ulimwengu, kila anayeinuka katika ulimwengu, kudhulumu ndiyo desturi yake. Imefika hadi kwamba hawa watoto wanaozaliwa katika zama hizi nyama zao zimepatikana katika hali ya kudhulumu. Inafika hadi ya kwamba wakati ambapo kwamba mtu chochote akifanyacho ni cha kudhulumu, hapati isipokuwa kwa njia ya dhulma, hapati isipokuwa kwa njia ya dhulma. Kwa hivyo imefika wakati ambao kwamba chochote kinachopatikana ni kwa njia ya kudhulumu.
Yule mdogo anamdhulumu aliyoko chini yake, kiongozi anamdhulumu raia, ikiwa ni rais amdhulumu aliyoko chini yake, aliyokuwa chini ya rais na yeye lazima amdhulumu huyo aliyoko chini yake. Tatizo lile limeanza juu kushuka kiasi kwamba imefika yule mdogo anapoona amepawa na yeye lazima hawezi kumfikishia namna alivyopawa mwenzake, na yeye mpaka atoe kiasi fulani. Huu ndio mfumo wa maisha yetu sasa hivi tunayoishi katika ulimwengu huu. Hakuna kinachopatikana isipokuwa kwa njia ya dhulma. Ama kwa hakika hili ni jambo zito sana, ni maradhi mabaya sana ambayo kwamba lau tutayaendeleza yatakwenda kututia mahala pabaya. Mtu anaweza kumdhulumu Mola wake. Kuna mtu kumdhulumu Mola wake, na kuna mtu kujidhulumu yeye nafsi yake yeye mwenyewe akawa ni mtu mwenye kujidhulumu, na saa nyingine mtu huyu akawa ni mwenye kuwadhulumu wenzake. Dhulma inapita katika dori hizi tatu. Kuna dhulmu al-abdi li rabbihi, dhulma ya mja kwa Mola wake. Dhulma ya mja kwa Mola wake ni nini? Ni mja kumshirikisha Mola wake. Unapoisoma Qur'ani, Luqmanul Hakim amwambia mwanawe kwamba ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ya bunayya, ewe kijana changu mpenzi, ewe kijana wangu nimpendaye, ewe mwanangu kipenzi, la tushrik billah, usimshirikishe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wasia Luqmanul Hakim amwambia mwanawe, mwanangu, usiwahi kumshirikisha Mola, usiwahi kujaalia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwenzake. Kisha mwambia sababu ya kumwambia maneno haya, asema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhambi kubwa, ni dhulma iliyokuwa ni kubwa sana. Leo ni wangapi ambao kwamba twafanya shirki? Ni wangapi ambao kwamba twamdhulumu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sampuli yoyote ambayo kwamba twaitumia kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Leo hii katika ulimwengu kama huu kuna waja ambao kwamba hawezi kufanya kitu kwa kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa yeye ategemea mganga, yeye ategemea mchawi, yeye ategemea vitu ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala asema rijsun min amali shaitan. Je, itakuwa tumedhulumu au tumekosa kumdhulumu Mola Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka, ikiwa mimi na wewe hatutoingia kazini mpaka tuende kwa mganga, tumeingia katika inna shirka la dhulmun adhim. Ikiwa hatutofanya kitu chochote, leo imefikia hadi ya kwamba mtu anapotaka kwenda kuoa Baadhi ya watu wanakwambia, angalia nyota yako na mwanamke huyo unayekwenda kumwoa yaendana. Ikiwa zimekhtalifiana, hufai, huwezi kumuoa, kwa sababu hukwambia ukiwa zimekhtalifiana, wewe maisha yako yote utateseka katika ulimwengu. Nani aliyokuambia maneno hayo? Fahadha huwa shirk. Hii ndiyo shirki ambayo Luqmanul Hakim aliyomwambia mwanawe, akamwambia la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Iko dhulma ya pili, dhulmu la abdi linafsihi, dhulma ya mja kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Hivi suala litakuja katika afkari, katika akili zetu, hivi mimi mwenyewe naweza kujidhulumu? Naam. Jawabu naam. Kila mmoja wetu aweza kuidhulumu nafsi yake, kila mmoja wetu aweza kujidhulumu yeye mwenyewe. Kivipi mtu aweza kujidhulumu nafsi yake? Wakati ambapo kwamba utakwenda kufanya mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hayapendi, utafanya maasi, basi ujue unajidhulumu wewe mwenyewe, kwa sababu yale maasi unayoyafanya Mola Subhanahu wa Ta'ala ashakwambia katika Qur'ani, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia wewe una malaika wawili, kazi yao ni kukuandikia yale uyafanyayo katika umri wako wote, wanakuhifadhia, na siku ya Kiyama utakwenda kuyalipwa hayo. Siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda, wanukhriju lahu yawma alqiyamati yalqahu kitaban manshura, utakwenda kupawa dayari yako ambayo imekudhibitia kila ulichokifanya, kila unachokifanya siku ya Kiyama utakwenda kukipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha. Mola asema anayefanya zuri yafanya kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake. Man amila salihan, yoyote atakayefanya jambo zuri falinafsi, anafanya kwa ajili ya kuiweka mahala pazuri nafsi yake. Waman asaa, na yeyote atakayefanya jambo baya, fa alaiha, anaiangamiza nafsi yake. Kwa hivyo zamani unapofanya maasi, zamani unapofanya mabaya, jua kwamba unaidhulumu nafsi yako, kwa sababu yeyote, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya jambo dogo wizani wa dhara, wizani mdogo kabisa, khairan, kutokamana na jambo zuri, yara, siku ya Kiyama atakwenda kulionyeshwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ukifanya baya lolote, liwe ni kubwa liwe ni dogo, siku ya Kiyama utakwenda kuliona, haina shaka. Kwa hivyo bimaana kwamba mja aweza kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe kwa yale matendo anayoyafanya. Ikiwa ni mazuri, basi ameiokoa nafsi yake, na ikiwa ni mabaya, amefanya kwa kuiangamiza nafsi yake. Na hili ndio kaida. Leo hii ni wangapi ambao kwamba twafanya mambo ya kujidhulumu wenyewe? Ni wangapi katika maisha yetu ndani ya miaka 40?
Ukiondoa miaka 15 ambayo kwamba umeweza kuishi hali ya kuwa hujakuwa ni mwenye kuandikiwa, lakini miaka 25 au miaka 15 ambayo kwamba umeishi baada ya kubalighi, ikawa kalamu yafanya kazi, ni maasi mangapi ambayo tumeyafanya? Ni makosa mangapi tuliyoyafanya? Ni madhambi mangapi tuliyoyatenda? Ni dhulma kiasi gani ambacho kwamba tumejidhulumu nacho nafsi zetu? Leo ukiangalia sisi mabarobaro tunaoinukia ndio ambao kwamba tuko mstari wa mbele katika maasia, ndio ambao kwamba tuko mbele katika mambo mabaya, ndio ambao tuko mbele katika kufanya dhulma. Leo ukitafuta majambazi, ukitafuta wakora, ukitafuta wenye kupiga watu ngeta, sisi mabarobaro ndiyo tuko mstari wa mbele. Hizi zote ni dhulma tunazozifanya, twazifanya wengine kwa kufahamu na wengine bila kufahamu, lakini wengi wetu tutafanya tukiwa tunajua kwamba ni kosa. Hili ni dhulma sehemu ya pili. Dhulma sehemu ya tatu ni dhulmu la abdi lilabdi, ni dhulma ya mja kumdhulumu mja mwenzake, na hii ndiyo imekithiri sana katika ulimwengu kama huu. Hii ndiyo iliyojaa katika ulimwengu kama huu, katika karne hii tuliyoko ndani yake, ndiyo dhulma ambayo kwamba leo hii imetawala, mja kumdhulumu mja mwenzake. Leo ukiangalia mwananchi wa kawaida amekuwa ni mnyonge kwa sababu viongozi hawako tayari kumwangalia mwananchi kama huyu. Yeye ataka amdhulumu huyu mwananchi. Kiongozi aliyewekwa na mwananchi, yeye ndiye wa kwanza kumdhulumu huyu wa hapa chini. Kipiga mfano mdogo tu, leo sisi raia katika majimbo yetu hulia, kansela hafanyi kitu, kansela pesa zimetoka nyingi, lakini hivi na vile. Ndiyo, lakini ukija ukiangalia yeye afanya nini? Afuata mkondo uliotoka juu. Kule juu pesa imetolewa ni bilioni 3, ikija kwa waziri atapiga kipande. Pesa ile ni ya kumfaidi mwananchi, lakini waziri aona la, lazima mimi nifaidike mimi, sio mwananchi. Kwa hivyo yeye atapiga kipande, ikishuka chini yake apige kipande, kitambo ifike kwa kansela imekwisha, na yeye anakata kipande. Ukija ukipata wewe mpata 2,000. Hii yote ni dhulma, wakati ambapo kwamba kule ilitoka ni bilioni 3, ilikuwa inastahiki mwananchi aipate vile vile ilivyo bilioni 3, lakini kwa kuwa nyoyo zetu zimejaa dhulma, nyoyo zetu hazina Mungu ndani yake, nyoyo zetu zimemsahau Mungu, ikawa kwetu kudhulumu ni jambo sahali. Ni wangapi ambao kwamba twawaibia wenzetu? Ukiangalia ni dhulma. Ndiyo mshairi anakwambia la tadhlimanna ahadan idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Angalia maneno mazito. Leo hii wamnyanyasa mnyonge, wamnyanyasa yatima, La tadhlimanna ahadan idha ma kunta muqtadira, usijione una afya, usijione una nguvu ukamdhulumu mtu. La tadhlimanna ahadan, usimdhulumu mtu yoyote. Ahadan, mtu aina yoyote, awe ni mkubwa awe ni mdogo. La tadhlimanna ahadan idha ma kunta muqtadira, una afya, usijione kwamba wewe ni kiongozi, wewe ni kansela, wewe ni mbunge, wewe ni gavana, wewe ni rais, ukamwona yule raia wako ni mtu wa kumnyonga. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, kwambia ile dhulma unayoifanya, yarji'u uqbahu ila nadami, hurejea mateso yake yakawa ni majuto siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba ni mzito, siku ambayo kwamba lao ukaisikia sifa zake, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Hiyo siku hiyo, yarji'u uqbahu ila nadami, yale mambo uliyofanya ya dhulma hurudi ikawa ni majuto. Kivipi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna dhulma dhulumatu yauma alqiyama, dhulma unayoifanya ikiwa ni dhulma ya kumdhulumu Mola, ikiwa ni dhulma ya kujidhulumu mwenyewe, ikiwa ni dhulma ya kumdhulumu mja mwenzako, dhulumatun, jamu ya dhulmun, ni magiza siku ya Kiyama. Allahu Akbar. Magiza haya ni vipi? Siku ya Kiyama utakwenda kuingizwa mahali ambapo kwamba wewe hukutarajia. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alipokaa na masahaba zake akawauliza, atadruna mal muflisu, je, mwamfahamu mtu muflisi ni nani? Wakamwambia, la, almuflis fina man la dirhamu wala dananir wala shay'a la. Muflis katika sisi ni mtu ambaye kwamba hana senti, hana chochote. Ambia, la as'alu an hadha, siulizii kuhusu huyo. Fama huwa ya Rasulullah? Mtume alipoulizwa fama huwa, ni nani basi, akawambia almuflis man yati yauma alqiyama bisalatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin wa sadaqatin wa birrin wa yati qad shatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa dhalama hadha fayukhadhu min hasanatihi fayutawnahu wa yukhadhu min sayyiatihim fayutahu faturiha fi nnar. Asema muflis ni mtu anayekwenda siku ya Kiyama anaswala, ameswali kiukamilifu, amefunga, amefanya kila kitu kizuri, lakini siku ya Kiyama atasahau kwamba kuna siku amemchapa mtu fulani, amemdhulumu mtu fulani, ameua mtu fulani, amemnyang'anya mtu fulani. Kisha sasa siku ya Kiyama yatachukuliwa yale mema yake yote, swala, zaka, hija, kila kitu kipawe wale alowakosea, alafu thawabu zake zote zishapeanwa kule, bado adaiwa, yachukuliwa madhambi ya wanaomdai, abandikwa yeye. Akisha kubandikwa yeye, dhulmatun yauma alqiyama, anafurushwa, anadumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam. Waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Ikhwa al-amajid, mshairi anatuambia tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu, wewe unamdhulumu, wewe mkubwa unamnyang'anya mdogo, wewe Walmadhlumu muntabihun, yule ambaye unamdhulumu ikiwa ni yatima, muntabihun, yuko macho, yamwambia ya Allah, ya Allah, ya Allah. Walmadhlumu muntabihun wa ainu llahi lam tanam yad'u alayka wa ainu llahi lam tanam. Yeye amekaa, ya Rabbi, mbona fulani aninyanyase, mbona fulani anidhulumu. Wa ainu llahi lam tanam, Mola subhanahu wa ta'ala halali, yeye yuko macho na kuangalia wewe, endelea na kudhulumu kwako, lakini ipo siku yako. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Mola subhanahu wa ta'ala humpa muda yule mwenye kudhulumu, akaona mimi nafaidika, mimi naneemeka kwa dhulma. La yumli lidhalimi, anampa muda yule mwenye kudhulumu, anaona kwamba oho, mimi kila nikidhulumu nimejenga magorofa, jenga. Na dhulumu nimenunua ma V8, nunua. Na dhulumu nimenunua ndege, nunua. Hata idha akhadhahu lam yuflituhu, mpaka atakapomshika Mola subhanahu wa ta'ala akikutia nguvuni, lam yuflituhu, hawezi kumponyoka Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna siku utamuondokea. Ikhwa al-amajid, dhulma ni kitu kibaya. Dhulma ni maradhi mabaya. Dhulma ni jambo baya. Dhulma ni kitu kibaya ambacho kwamba hatufai kuwa nacho katika nafsi zetu. Na dhulma inaletwa na nini? Dhulma inaletwa pale ambapo kwamba nafsi yangu na yako imekosa kanaa. Once hatuna kukinai, ujue lazima utadhulumu. Leo kila anayedhulumu ni kwamba nafsi yake haina kutosheka. Kila mmoja atakalimbikize mali kwake yeye. Jambo la pili linaloleta kudhulumu ni anania. Kila mtu mimi, mimi, sio mwenzangu, sio mwenzangu. Leo ingekuwa kuna mahabatu bainana, hakuna ile anania, basi hakuna mtu angemdhulumu mwenzake. Tukimalizia, ikiwa leo hii watu wafanya dhulma, basi kuna watu wamejaa, wameogelea katika mito ya dhulma. Kuna watu ambao wameogelea katika bahari za dhulma. Nani asomjua Hajjaj ibn Yusuf? Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni mtu ambaye kwamba ana wasaa wa kisawasawa, ana uongozi, ana madaraka. Na ukimsoma Hajjaj ibn Yusuf ni mtu aliyofanya kazi kubwa. Hii Qur'ani tunayoisoma yeye ndio ameitia hizi nukta, doti hizi, vitone tunavyovita vitone, Hajjaj ibn Yusuf yeye ndio amevitia. Lakini alikuwa wakati wake yeye, wakati wa ufalme wake yeye, alikuwa kwa siku anachinja watoto karibu 10,000 katika mahakama yake. Watu wanachinjwa zaidi ya 10,000 ulufu. Katika uongozi wake akawa amempata bwana mmoja akiitwa Said ibn Musayyab. Huyu bwana Said ibn Musayyab ni mtu mwanachuoni wa kisawasawa. Hajjaj ibn Yusuf katika mambo yaliyomdhiki, siku moja alikwenda kufanya ibada ya tawaf au alikwenda katika umra, akapambana na huyu bwana. Na tabia ya Hajjaj ibn Yusuf, akiingia katika Alkaaba hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya ibada ya tawaf mpaka yeye amalize Waje wafanya ibada. Sasa katika pita pita akafika, watu wote wakaondoka, lakini bwana huyu Said ibn Musayyab yeye akawa yafanya ibada zake. Hajaji yuko yafanya na yeye yafanya ibada zake. Watu wamshangaa, huyu bwana vipi huyu kafanya ibada? Hajaji akawa amemaliza akaketi. Mara si mara Said ibn Musayyab akiwa yuko katika hali ya kumalizia malizia, akaja akamgonga Hajaji. Hajaji akimwangalia huyu mtu mchafu mchafu hivi hivi, ana uwezo wa kuja kufanya ibada na mimi? Ana uwezo wa kunigonga mimi? Kaambia wafanyikazi wake, mleteni yule bwana. Said ibn Musayyab akawa amemaliza ibada yake, amekaa kando pale. Ambia bwana waitwa na Hajjaj ibn Yusuf. Awambia mimi na yeye anayemhitaji mwenzake ni yeye, kwa hivyo yeye aje, sio mimi nimfuate. Angalia watu walivyoleleka. Sema ni mfalme, asema hata kama ni kiongozi, yeye ndiye anauhitaji na mimi, sio mimi nimfuate, yeye aje. Bwana kapewa habari, akaondoka akaja, amuuliza wanijua mimi? Amwambia tena nakujua vizuri sana wewe. Wewe siye ndugu yake ule mwenye kudhulumu sehemu za Iraki, kiongozi wetu jikorofi korofi la nguvu. Asema ama kweli wewe wanijua kweli, wewe si ndio Hajjaj ibn Yusuf? Mbona nisikujue? Na yule ameingia kwako, wewe ndio korofi nambari moja. Sema sasa, ikiwa wanijua hivyo hivyo, wajua kwamba mimi hakuna anayefanya ibada pamoja nami. Asema ikiwa hakuna anayefanya ibada pamoja naye, lakini wako wenye kufanya ibada na Mungu. Wewe hawatafanya ibada nawe, lakini watafanya na nani? Na Mungu. Majibu yani ambayo kwamba yanazidi kumkasirisha Hajjaji. Aliporudi katika mji, wakawa wanaishi sehemu moja, akatumana maaskari wake mara ya kwanza wamlete. Wakienda maaskari nyumbani kwake hawakumpata Said ibn Musayyab. Wakaja mara ya pili hawakumpata. Mara ya tatu walikuja ghafla, wakifika mpata yuko pale nyumbani amekaa. Ambiwa Hajaji wa kuita, amwambia waniita, asa subirini kidogo. Akaingia ndani akatawadha vizuri, alipomaliza akapiga rakateni, akamwambia ya Rab, Hajjaj ibn Yusuf anavyojiita, najua wazi mimi sina usalama, sitoki salama, lakini wewe ndio unaijua zaidi. Ikiwa utanisalitia Hajjaj ibn Yusuf kifo changu ni wewe unaijua, na ikiwa utaniokoa ni wewe ya Rab. Kisha akatoka akavaa vizuri, majuba vizuri, piga kilemba chake kisasa, akatoka ambia twende. Toka akifika pale kwa Hajjaj ibn Yusuf, cha ajabu, Hajjaji hajawahi kusimamia mtu yoyote, lakini alipomuona Said ibn Musayyab ameingia tu akasimama, kamuuliza, ehe, karibu. Je, wanijua? Mwambia nakujua tena vizuri sana. Wewe si ndio mwenye kudhulumu, korofi la kudhulumu? Amwambia jina lako waitwa nani? Amwambia mimi naitwa Said ibn Musayyab. Akamwambia bal anta Shaqi ibn Musayyab, wewe ni muovu. Badala ya Said mtu mwema akambadilisha, amwambia wewe ni muovu. Said ibn Musayyab akamwambia ikiwa mimi ni muovu, fa ummi hiya allati ta'lam, wallah, ikiwa mimi ni muovu, mamangu alionibeba na kunizaa na Mwenyezi Mungu ndio wanaofahamu. Kaambia mfungeni, akafungwa. Kakaa siku ya kwanza, akija akitolewa, Majibu ni yale yale, akitolewa mara ya pili majibu ni yale yale. Wakaamrishwa watu wake, nendeni mkamchinje huyu, mumuue. Kawaangalia, akabakia na kicheko, acheka hivi, hawa wenda kaniue, ndio nendeni mkamuue. Haya, kaamrishwa mchinjeni kabisa kama kuku, chinjeni kabisa. Said ibn Musayyab akalala vizuri, kapiga takbira zake, Allahu akbar, bismillah. Bwana vipi? Kaambia hebu mwenueni kidogo, mgeuzeni chini katika ardhi asione kisu. Alipogeuzwa katika ardhi, awaambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hebu mgeuzeni sehemu isiyokuwa ya kibla. Awambia ainama tuwajjihu fathamma wajhu Allah. Ambia mchinjeni hivyo hivyo. Ambia sikiza, ukinichinja wallahi Mwenyezi Mungu hatakusaliti wewe kuua mtu mwingine zaidi yangu mimi, utakoma na mimi tu. Mimi ndo atakuwa wa kwanza na wa mwisho kuniua, lakini Mola hatakuacha. Kifo atakachonipa mimi, basi Mola atakupa cha uchungu zaidi yangu mimi. Amuuliza, mbona niliposema uuawe ukawa unacheka? Sema yeye, nimecheka sababu nakuona wewe na wale wafanyikazi wako nyote mabumbumbu, hamuelewi. Lau ingekuwa mauti yangu yafungamana na wewe, sio Mwenyezi Mungu, singetatizika sana kusumbuka. Lakini ilipokuwa mauti ni Mwenyezi Mungu, ikiwezekana Mola akitaka usijue hungenifanya lolote. Said ibn Musayyab akauawa. Asema rawi wa kisa hiki, asema katika maisha ya Hajjaj ibn Yusuf, baada ya kuamrisha Said ibn Musayyab kuuawa, hakuwahi kuua mtu mwingine baada yake, lakini kila anapokaa, kila anapotembea, akilala, mbele ya macho yake anamuona Said ibn Musayyab akimwambia Mwenyezi Mungu atakuua kifo cha uchungu zaidi yangu mimi. Ikawa ni kero kwake yeye, kila akikaa anamuona Said ibn Musayyab mpaka akafa kwa hali hiyo, kwa kero. Hakuweza kuua mtu mwingine tena. Yote ni nini? Dhulma alokuwa akifanya Hajjaj ndio iliyompelekea matatizo haya. Kwa hivyo, ikhwa al-amajid, dhulma ni matatizo makubwa, dhulma ni madhambi ambayo ni mazito. Tujiepusheni na dhulma. Ikiwa twadhulumu, basi tufanyeni bidii tuweze kuomba misamaha kwa wale tuliowadhulumu, tuweze kuokoka na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atuondoshe katika madhambi ya dhulma, atuondoshee maradhi ya dhulma, atuzidishie maradhi ya mahaba, tuweze kupendana sisi kwa sisi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawli la yahtadi al-muhtadun wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur.